Safari ya sauti. Hapa ndipo tutagundua sauti mpya na za kufurahisha za Kiswahili. Itakuwa poa sana. Haya, swali ni, uko tayari? Naam, nina uhakika umesema ndio. Vema basi, funga mkanda, safari yetu inaanza sasa hivi. Twende. Kwanza kabisa ni a. Fungua kinywa chako vizuri. A. Sasa mimi nitasema, halafu wewe urudie, sawa? Tayari? A. Vizuri sana, umepatia. Sauti inayofuata ni e. Sikiliza tena. E. Sasa ni zamu yako. Hebu sema e. Kazi nzuri, hiyo ni nzuri sana.
Haya, sasa tunakutana na sauti ya i. Sauti hii inakufanya utabasamu. Angalia, i. Sasa wote kwa pamoja, hebu tujaribu. I. Umeweza kabisa.
Inayofuata ni o. Hii ni rahisi. Tengeneza tu mduara na mdomo wako hivi. O. Sawa? Hebu sasa wewe jaribu. O. Unajifunza haraka kweli.
Na ya mwisho katika hizi sauti zetu tano za maajabu ni u. Ni kama vile unasikiliza wimbo unaopenda sana. U. Jaribu sasa. U. Hongera sana, umezijua irabu zote tano muhimu. Wewe ni nyota.
Sawa, safari yetu inaendelea. Sasa kimya kimya tunaingia msituni kutafuta sauti zingine mpya. Hizi ni sauti rafiki sana ambazo zitatusaidia kuunda maneno mengi zaidi. Hebu tuone tutapata zipi.
Nyamaza, sikiliza. Unasikia hiyo? Ni sauti ya b. Inasikika kama ngoma ndogo. B, B, B. Hebu jaribu na mimi. Piga ngoma yako ya sauti. B, B, B. Vema sana.
Tuendelee mbele kidogo. Lo, sauti nyingine. Hii ni sauti ya D. Inasikika hivi. D, D, D. Ni sauti yenye nguvu kidogo. Jaribu wewe sasa. D, D, D. Umeweza?
Nasikia harufu ya chakula kitamu. Hiyo ndiyo sauti yetu inayofuata. Sauti ya M. Fumba mdomo wako na useme mm, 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 kama vile umeonja kitu kitamu sana. Jaribu. Mm, mm, mm. Safi.
Sasa sikiliza hii, ni sauti laini sana. Ni sauti ya P. Ni kama upepo mwanana. Puh, puh, puh. Jaribu kuitoa kwa upole. Puh, puh, puh. Kazi nzuri kweli.
Na sauti yetu ya mwisho kwa leo ni sauti ya T. Sikiliza. T, T, T. Ni sauti fupi tu. Sema nami. T, T, T. Hongera sana. Tumefanikiwa kuzipata sauti zetu zote mpya za leo.
Na sasa tunafika kwenye sehemu ninayoipenda zaidi kwenye safari yetu yote. Ni wakati wa kufanya uchawi. Tutachukua sauti zote tulizokusanya na kuziunganisha ili kutengeneza maneno halisi. Uko tayari kwa mchezo huu?
Sawa, hebu tuanze na sauti ya mm. Unaikumbuka? Na sasa tuchukue sauti yetu ya kwanza kabisa, a. Tukiziweka pamoja taratibu. M, a, inakuwa ma. Hebu sema nami, ma. Vizuri.
Na sasa angalia jambo hili la ajabu. Tukisema ma, halafu tukasema ma tena, unajua tunapata neno gani? Tunapata mama. Ndiyo, mama. Na mama maana yake ni mother. Umesema neno lako la kwanza. Wow, unafanya vizuri sana. Hebu tujaribu na sauti nyingine. Tuchukue sauti ya b na tuiunganishe na ile ile a. B, a inakuwa ba. Sema kwa sauti, ba.
Na ukiweka b na b nyingine pamoja, unapata neno gani? Hebu fikiria. Ni baba. Umejua baba. Na baba maana yake ni father. Hongera.
Wewe, kama tunasema da na da tena, tunapata neno dada. Sawa kabisa. Na dada maana yake ni sister. Dada.
Angalia maneno yote unayoweza kusema.
Sauti kwa leo imefika mwisho, lakini safari yako ya kujifunza Kiswahili ndiyo kwanza imeanza. Endelea kucheza na hizi sauti, jaribu kuziunganisha na uone utagundua maneno gani mengine. Asante sana kwa kuja kwenye safari na mimi. Kwa heri ya kuonana.